Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wanawake wote. Shalom, shalom, shalom. Namshukuru Bwana kwa kunipa tena kibali hiki cha siku ya leo kuja mbele yenu kufikisha yale yanayokusudia wanawake wote wapate kuyasikia ili wazidi kubadilika na kuzidi kuwa tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo anaporudi. Haleluya. Basi siku ya leo Bwana amekusudia tupate kujua jambo hili na kichwa cha somo kinahusu onyo kwa wanawake wote wanaokosoa uumbaji wa Mungu. Onyo kwa wanawake wote wanaokosoa uumbaji wa Mungu. Wanawake wanaokosoa uumbaji wa Mungu, mtu atauliza wanakosoaje? Ni kile kitu ambacho unakiongeza au unakipunguza mwilini mwako, aidha hakikuwepo au kilikuwepo wewe ukakitoa au ukakipunguza, tofauti na ulivyozaliwa, tofauti na ulivyoumbwa na Mungu. Haleluya! Onyo kwa wanawake wote wanaokosoa uumbaji wa Mungu, kwa sababu wewe unayekosoa uumbaji wa Mungu ni kama unashindana na Mungu na kuona kwamba alivyokuumba haukukamilika na unaona kwamba alikukosea, ndiposa unaamua kuchukua hatua, aidha kuongeza au kupunguza baadhi ya vitu katika mwili wako tofauti na ulivyozaliwa. Jinsi ulivyozaliwa ndivyo Mungu alivyokusudia uweze kuwepo, lakini utakapozaliwa na ukaongeza kitu chochote kwenye mwili au ukapunguza ambacho hakikuwepo, ujue hayo sio mapenzi ya Bwana na unapewa onyo kwako, kwa maana siku ile ya mwisho Bwana atasema sikukuumba hivi. Haleluya. Basi kabla ya kuanza somo letu tumkaribishe, haleluya, tumkaribishe Roho Mtakatifu aweze kutawala na kutuongoza. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama ninakuja mbele zako kwa muda huu na masaa. Ninakushukuru kwa kibali hiki ulichonipa cha kuweza tena kusimama siku ya leo. Si kwamba mimi nimestahili, si kwamba nimetenda mema, bali ni kwa huruma yako tu na kwa neema yako Bwana. Ninaomba Yesu Kristo ukatawale kinywa changu. Kile nitakachokisema isiwe ni mimi nimekisema, bali iwe ni wewe Roho Mtakatifu. Shika kinywa changu, sema yale uliyokusudia Bwana, nisiongeze wala nisipunguze, bali iwe sawasawa na mapenzi yako. Ninaombea kila msikilizaji atakayesikiliza Bwana, ukampe ufahamu. Kila mwanamke atakayesikiliza ujumbe huu, ukampe ufahamu, akapate kuelewa na akapate kutendea kazi, maana muda umekwisha na wewe Yesu Kristo unarudi, ili tupate kujiandaa na kuwa safi ili kukulaki wewe Bwana Yesu Kristo. Tawala mahali hapa, tawala somo hili Bwana, tawala hata msikilizaji atakayesikiliza Bwana, ukapate kusema naye Bwana, ukapate kumfunulia ili apate kuyaelewa zaidi. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Amen, amen, amen. Nazidi kukumbushia onyo kwa wanawake wote wanaokosoa uumbaji wa Mungu. Haleluya. Basi tutaenda kusimamia mstari wetu katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 9 mstari, twende tusimamie haleluya. Warumi sura ya 9, twende tukaanze mstari wa 10. Tuanzie mstari wa 17. Haleluya. Kwa maana Warumi 9 tuanze mstari wa 17 tushuke mpaka wa 19. Neno linasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba Nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Mstari wa 19. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Mstari wa 20 ambao ndio tunaopaswa kusimamia. La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Haleluya! Ninarudia hapo mstari wa 20. La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona neno linatusisitiza, unaambiwa wewe binadamu, wewe ni nani ambaye umeumbwa na Mungu? Wewe mwanamke, Mungu amekuumba jinsi ulivyo, lakini unamwambia aliyekuumba, kwa nini uniumbe hivi? Haleluya! Wanawake, kuna baadhi ya mambo tumeongeza kwenye miili yetu au kupunguza yaliyosababisha uwe mmojawapo wa kumuuliza Bwana hichi kitu kwamba kwa nini kuniumba hivi? Na kwa hali hiyo inaonekana haujaridhika na jinsi Mungu alivyokuumba. Haleluya! Kama unajijua uliumbwa na nywele zako vipilipili, lakini wewe ukaenda kupaka dawa kwenye nywele ili zilainike, hapo utambue wewe ni mmojawapo waliomuuliza Bwana, je, kwa nini kuniumba hivi? Kwa maana umeondoa asili Mungu aliyokuumba nayo ya nywele yako ilivyo ngumu, ilivyo kipilipili, wewe ukaenda kuweka dawa ili ulainishe nywele, ukitaka aidha ufanane na mtu na watu wa mataifa mengine au ufanane na mtu mwingine. Hapo ujue umemuuliza Bwana, kwa nini kuniumba hivi? Na hapo ni kosa mbele za Bwana, umemkosoa Mungu. Yaani unaona kwamba Mungu alivyokuumba hajakukamilisha, ndio posa umeenda kuongeza nywele zako dawa ziwe laini. Haleluya! Wewe mwanamke unayetoboa masikio na kuvaa hereni, tambua kwamba sio masikio tu, unayetoboa sehemu yoyote ya mwili wako, utambue kwamba nawe unamuuliza Bwana, kwa nini kuniumba hivi? Kwa sababu umeona Mungu alikosea kukuumba na masikio yakiwa hayajatobolewa, ndiposa umeenda kutoboa ukitaka kuonyesha kwamba Bwana, hapo ulikosea, ukitakiwa uniumbe ili sikio limetobolewa au ulimi umetobolewa au kitovu kimetobolewa. Haleluya! Kwa hiyo wewe unayetenda jambo hilo, tambua unamkosoa Mungu muumba wako. Wewe mwanamke umezaliwa una ngozi nyeusi, wewe ni mtu mweusi, lakini kutokana na tamaa na wivu umetembea, umeona mtu mwingine amepewa ngozi yake nyingine tu nyeupe, wewe unaingia tamaa, unaona kwamba Mungu alivyokuumba, hapana, alikosea, hapaswi kukuumba mweusi. Unaenda kujichubua, unaharibu ile ngozi, unaitoa ile ngozi Bwana aliyokupa, aliyokuumba nayo kutoka tumboni mwa mama yako, unaweka ngozi nyingine, ukisema kwamba haustahili kuwa na hiyo ngozi. Tambua umemkosea Mungu kuliko unavyofikiria. Wengi wanadhani wanajipendezesha wenyewe, lakini umemkosea Mungu mbele za Bwana. Umekosa kwa sababu umekosoa uumbaji wake. Umeona kwamba alivyokuumba una ngozi nyeusi, haukustahili. Unamkosoa Mungu, unaambia Bwana, hii ngozi hapana, ningetakiwa niwe hivi. Ndio maana umeenda kuchukua hatua ukajichubua. Unavyojichubua ngozi yako wewe mwanamke, iwe ni binti iwe ni mama, tambua unamkosea Mungu.
Unashindana na muumba wako ukimwambia kwamba ulivyoniumba na hii ngozi na hii sura sio, ungetakiwa unipe sura hii. Ndio posa unaenda kuchukua hatua, unajichubua. Kama wewe ni mwanamke unayejichubua, acha haraka sana, acha, acha urudie ngozi yako ya kawaida, shuka magotini, omba rehema kwa Bwana, kwa maana umemkosea Mungu. Haleluya. Nikiongelea hapo kwenye mwanamke kujichubua, twende tukaangalie kitabu cha Yeremia. Yeremia anakusisitizia mpaka anakuuliza swali. Yeremia sura ya 13 mstari wa 29 unaulizwa, je, Mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Yaani hapa hili neno limeandikwa likijua kabisa jinsi Mungu alivyokuumba. Mkushi ni mtu mweusi. Jinsi Mungu alivyokuumba na rangi yako nyeusi, anajua kabisa hawezi kuibadilisha. Na kama vile pia Mungu alivyomuumba chui, ana madoadoa, anajua kabisa huyu chui hawezi kujibadilisha eti atoe madoadoa. Hapana, ndo asili yake Mungu aliyomuumbia. Sasa wewe Mkushi, mtu mweusi, mwanamke mweusi ambaye unaona kwamba Mungu alivyokuumba na hiyo rangi amekosea, unaenda kujichubua ukisema unataka kuwa kama wazungu. Cha ajabu ukijichubua hata rangi ya wazungu haupo hapo, unakuwa ni rangi tofauti, haujulikani ni rangi gani. Ndugu yangu, umemkosea Mungu, shuka magotini. Hata iwe unaenda kanisani, uwe unanena kwa lugha, uwe unaomba, unakemea mapepo yanatoka. Kama unajichubua mwanamke, acha, ni dhambi mbele za Mungu. Ninakusisitizia, ni dhambi. Umemkosea Mungu na umemkosoa uumbaji wake na umesimama na kushindana naye ukimwambia kwa nini kuniumba hivi? Haleluya. Acha mwanamke unayejichubua, mwanamke unayebadilisha nywele zako, umeumbwa na nywele ya kipilipili, unaenda kupaka dawa, unamkosea Mungu ukimwambia kwamba umeniumbaje, ingestahili uniumbe hivi. Ndiposa umeenda kuweka dawa, ndiposa umeenda kujichubua, ndiposa umetoboa masikio yako na sehemu nyingine ya mwili. Haleluya. Mwanamke unayeweka kucha bandia mikononi mwako, Bwana amekuumba na kucha hizo, kucha hizo hazijakosewa. Alijua kabisa wewe unastahili kuwa na hizi kucha, ndio maana amekuumba na kucha ziko hivyo. Sasa wewe unapoenda kuongeza kucha bandia, unakuta mwanamke mikucha mirefu huko, kufua hawezi, hata kukata tu ugali wenyewe hawezi. Umeongeza ukisema kwamba unamkosoa Mungu. Hapana Bwana, Mungu amekosea. Ungetakiwa niumbe na kucha ndefu hivi. Hizi sio kucha zangu. Unazikataa kucha zako Mungu alizokuumbia, unaongeza kucha bandia. Tambua hapo unamkosea muumba wako na unamkosoa kuona kwamba alikuumba tofauti na unavyotaka wewe. Haleluya. Mpaka Mungu anakuumba, anakuweka tumboni mwa mama yako, anakuacha uje duniani, aliona umekamilika. Yaani aliona umekamilika kila sehemu, na ndiyo maana akakuleta duniani. Sasa wewe unavyoona kwamba Mungu alikosea na kuanza kutoa kasoro za Mungu, ukisema hapana, natakiwa kucha ndefu, umemkosea Mungu. Acha haraka, ni dhambi. Na kusisitizia ni dhambi, itakupeleka jehanamu. Acha kujichubua, acha kuweka kucha bandia, acha kuweka nywele dawa, acha kutoboa sehemu yoyote ya mwili wako. Maana pia neno linatukataza tusitoboe toboe sehemu za miili yetu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Wewe mwanamke ambaye unaona kucha zako Mungu amekuumba zikiwa na rangi fulani, lakini wewe unamkosoa Mungu ukishindana naye, hapana, unaenda kuweka rangi nyingine juu ya kucha zako ukisema kwamba ungetakiwa uniumbe nikiwa na hizi rangi. Ndugu yangu, tambua umekosea. Mwanadamu siku zote hariziki. Kila atakachowekewa ataona hapana, Huyo ni shetani nyuma yako. Yaani shetani anajua kabisa Mungu hapendi hiki na hiki, kwa sababu na yeye alikuwepo kule mbinguni. Kwa hiyo anavyokuja atajitahidi kuhakikisha na kudondosha mwanamke, kukurudisha uwe tofauti na neno la Mungu, uwe tofauti na Mungu anavyotaka, kwa sababu anajua kama Mungu alikuwa hataki, alikuumba wewe ukiwa umekamilika, una kucha zako nyeupe au rangi gani, lakini atatafuta njia ili tu akukosanishe na Mungu, na atakupa mawazo sasa, weka rangi, unatakiwa ungeumbwa hivi, uwe na rangi kwenye kucha. Ndugu yangu, uwe unaweka kucha rangi, uwe unapaka ina, unakosea. Baki na asili yako uliotoka nayo tumboni mwa mama yako. Haleluya! Maana Mungu aliona umekamilika, ndio maana akakubali uzaliwe kama ulivyo, usiongeze. Haleluya! Wewe mwanamke unayepaka ma makeup kwenye sura yako na kutoa ile sura ambayo Mungu amekuumbia, mtu anaweza akuone bila makeup, anajua huyu ni fulani, lakini ukishaweka makeup inakuwa tena kutafutana, unaweza kumtafuta hivi, fulani yuko wapi? Dori yuko wapi? Sasa hiyo Dori tumegawanyika, tuko wawili, kuna Dori wa asili na Dori wa makeup. Dori wa makeup ukimwona ni tofauti na asili. Kwa hiyo ukitaka kujijua kweli unamkosoa Mungu. Wewe mwanamke unayepaka makeup, jaribu kuchukua mfano tu, chukua simu yako au chukua kamera, jipige picha ukiwa kwenye uhalisia haujapaka makeup, alafu nenda ukapakwe makeup, urembwe sura, alafu uje ujifananishe. Lazima kuna utofauti mkubwa sana, wewe mwenyewe utajishangaa. Kuna utofauti mkubwa, utajua kabisa huyu sio mimi. Yaani nakuja sura nyingine tofauti. Hapo ujue kabisa shetani amegundua mambo mengi ya kuharibu uumbaji wa Mungu kwako mwanamke. Anakuondolea sura ambayo Bwana amekuumba nayo imependeza, anakuwekea sura bandia, na ile sura ndio unaona kwamba hii ndio sura nzuri kwa macho ya kibinadamu, unasifiwa, umepaka makeup, umependeza, sijui hivi, lakini tambua ni mtego wa shetani, anakuzuia usipate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wewe mwanamke, acha kuchubua ngozi, acha kuweka nywele dawa, acha kutoboa mwili wako, acha kuweka kucha bandia, acha kupaka rangi kwenye kucha, acha kupaka makeup kwenye sura yako. Baki na sura Mungu aliyokuumba na kukutoa tumboni mwa mama yako ulionayo. Usiongeze chochote kwenye sura yako wala usipunguze. Bwana amekuumba na mdomo mweusi, baki nao hivyo hivyo. Usiongeze sijui lipstick za rangi mbalimbali, hapana. Haleluya. Baki na rangi Bwana Mungu aliyokuumba nayo. Aliona umeenea, umekamilika, ndiyo maana akakuumba. Haleluya. Kama alikuwa anahitaji uzaliwe ukiwa na nywele tofauti na hizo, au tuseme marasta unaoongezea kichwani, Bwana angekuumba una rasta. Kama alikuwa anataka uzaliwe na makeup, angekuumba na makeup tayari. Lakini jinsi alivyokuumba, amekuumba umekamilika wewe mwanamke. Na ndio maana anasema ametuumba kwa sura na mfano wake. Tambua jinsi ulivyo, wewe ni mfano na sura ya Mungu. Ndio maana ameona umekamilika, iwe kiroho, iwe katika mwili, uko sawa. Usiongeze wala usipunguze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kuwasisitiza, kuweni makini wanawake. Onyo kwenu mnaoongeza au kupunguza vitu kwenye miili yenu, mkimkosoa Mungu kwenye uumbaji wake. Ole, acheni, ni dhambi. Kama mnaenda makanisani, wachungaji wenu hawawaambii. Kama mnatembea sehemu mbalimbali hamwambiwi. Sasa ninakuja ninawaambia ni dhambi. Ukubali usikubali, wewe mwanamke, kitu chochote unachoongeza kwenye mwili wako ambacho Mungu hajakuumba nacho ni dhambi, itakupeleka jehanamu, itakupeleka kuzimu. Hata uwe umemtumikia Mungu kwa viwango gani, utaenda kuzimu mwanamke. Acha kuongeza vitu kwenye mwili ambao Mungu hajakuwekea. Acha kupunguza uumbaji wa Mungu kwenye mwili wako.
Haleluya. Wapo watu unakuta Mungu amewaumba, yani ndo asili yao ya kunenepa sana. Wengine unakuta wamenenepa sana, au yani ni kama tu ndo tuseme, tusiongelee ile ambayo ni mtu unakula mpaka unapitiliza unakuwa mnene. Kuna wengine wamezaliwa hivyo ndo wanene, Mungu yeye ndo anataka wao wanene, lakini anaenda kupunguza sehemu za nyama za mwili wake. Wengine wanafikia hatua hadi wanakata utumbo, wanapunguza utumbo, eti wawe na tumbo la, au wanasema nini, namba 6, sijui namba 8, namba 8, uwe na umbo namba 8. Unaenda kupunguza baadhi ya maeneo kwenye mwili wako, iwe ni tumbo. Wengine utasikia wanapunguza sijui ni, wengine wanapunguza matiti, wengine wanaongeza matiti, wengine wanapunguza kwenye makalio, wengine wanaongeza makalio. Yaani unakuta wanawake huko bize na kuhangaikia mwili ili tu wamkosee Mungu, wamkosoe, uliniumba hivi? Hapana. Wengine wana vipua vifupi huku, wanaenda wanaongeza pua. He, nataka niwe na pua kama ya mzungu. We Mungu angetaka uwe na pua ya mzungu, angekuumba ukiwa na hiyo pua ya mzungu. Lakini kama amekuumba na pua yako fupi, rizika nayo. Mungu ndo ameipenda iwe hivyo. Acha kwenda kumkosoa Mungu kwa kuongeza pua. Mungu amekuumba mwingine na pua ndefu, wewe unaenda kuifupisha eti iwe fupi. Mungu amekuumba na uso wako mwembamba, wewe unataka uso uwe mpana. Jamani, wanawake tuwe makini na haya mambo. Kwa mfano ukiangalia kwenye mitandao yanastaajabisha. Nchi zetu zimekubali, zimeruhusu hayo mambo, viongozi wanaona ni sawa, wanatangaza kabisa kwenye mavyombo vya habari eti hospitali madaktari wa kupunguza wa kuongeza maumbile sijui kwa wanawake, sijui kufanya hivi. Yaani ni mpango wa shetani. Haleluya. Ni shetani yupo kazini, anajitahidi kuhakikisha anaangusha mwanamke asione mbingu. Haleluya. Wewe tulia na Mungu alivyokuumba, tulia, rizika. Mshukuru Mungu. Umeamka, mwambie Bwana nakushukuru kwa sura ulionipa, kwa pua ulionipa, macho ulionipa. Ukuta mwingine ana uso mpana, anaenda kupunguza eti niwe na uso mwembamba. Wengine imefikia hatua wanaweka hawana madimples, wanaona dimples ni fashion, yeye ana dimples, anaenda hospitalini aeke dimples. Mungu amekuumba ulivyo, wewe unaenda unamkosoa Mungu, Bwana ungeniwekea kidimpo kidogo hapa, kwa nini hujaniwekea? Wewe unaenda unaongeza. Mwingine ameumbwa ana sijui tuseme lips hizi za kawaida tu, lakini mwingine utasikia nataka nikaeke, anaenda kuongeza lips zivimbe. Sasa unawaza huyu anahangaikia nini? Tambue miili yetu ni ya muda. Ukisha kufa hauna thamani huo mwili, unaoza. Mwili ni udongo, ni uchafu, hauna thamani. Mwanamke, tumia muda wako kuhangaikia roho yako. Haleluya. Hangaikia roho yako mwanamke. Acha kuhangaika na mapambo ya ajabu ajabu kwenye mwili. Acha kuhangaika kumkosoa Mungu kila kukicha unawaza leo nifanye nini kumkosoa Mungu. Haleluya. Rizika na ulivyoumbwa. Achana na marasta bandia kichwani. Mungu amekuumba una nywele zako za kawaida, rizika nazo. Mungu amekuumba una nywele fupi, rizika nayo. Mungu amekuumba una nywele ndefu, rizika nayo. Acha kutamani kuongeza vingine. Acha kutamani kupunguza vingine Mungu alivyokuumba navyo. Rizika. Rizika mwanamke, wewe binti unapoteza masaa na masaa kwenda mahospitali na mahospitali kuongeza eti makalio, kuongeza sijui matiti, kuongeza kupunguza tumbo. Acha hayo mambo. Kama unaona mwili unakulemea, ingia muombe Bwana akukontrol mwili, akupe mwili wa Kikristo. Maana najua mwanamke yote kama kweli unamtafuta Mungu, mwili wako pia utakuwa na afya, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula utaviepuka, kuna baadhi ya mambo ambayo hautokuwa unayafanya. Hata vifungo pia vinachangia, vinaimarisha mwili wako unakuwa kawaida. Acha kutafuta njia mbadala eti za kupunguza sijui mwili. Hata mazoezi, fanya mazoezi. Lakini si kwamba eti unaenda kumkosoa Mungu. Kwa kuwa sasa hivi nina kitambi, ngoja niende hospitalini wakanikate sijui utumbo, wanakata utumbo, wengine wanapunguza pembeni ya mbavu zao. Mungu aturehemu sana sisi wanawake.
Maana tumekuwa busy kumkosoa Mungu kuanzia, yaani ukishajiona mwanamke kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo wa miguu yako, Mungu alivyokuumba haupo hivyo. Badilika, shuka magotini, omba rehema na toba, Bwana akusamehe na uahidi kubadilika, usirudie, usiongeze wala usipunguze chochote kwenye mwili wako. Unapofanya hivyo, unamkosoa Mungu, unamuuliza wewe Mungu umeniumbaje? Kwa nini umenipa macho makubwa hivi? Nilikuwa nataka niwe na vimacho vidogo. Mwingine ana vimacho vidogo ariziki. Nilikuwa nataka macho makubwa. Mungu una visikio vyako vidogo. Kwa nini sikio langu dogo? Unaenda kuongeza sikio. Umeumbwa sijui. Yaani wanawake tunahangaika. Tuombe sana Bwana atupe hekima na maarifa ya kutambua majira na wakati, maana muda umekwisha. Wewe mama, wewe binti, usio muda wa kuhangaika na mwili wako, usio muda wa kuhangaika na mapambo, huu sio muda wa kuhangaika kumkosoa Mungu. Huu ni muda wa wewe kutengeneza ili Bwana atakaporudi akukute tayari. Sasa wewe utakapoendelea kuwa mkaidi na kuwa bize na mwili wako, utaachwa, utaachwa. Kama huambiwi hayo unaofanya ni dhambi, mimi nakusisitizia ni dhambi. Utaenda jehanamu, utatupwa jehanamu ya moto ukiwa unaona, na hapo ndipo utakapokumbuka, laiti ningejua ningetii nikabadilika, laiti ningejua ningeacha. Nami nilikuwa ni mtu wa makeup, nilikuwa ni mtu wa nimetoboa masikio, navaa hereni, nilikuwa ni mtu wa kuwekaweka ma lipstick, nilikuwa ni mtu wa kupaka dawa mikucha, lakini muda ulipofika nilijiona nilikuwa mjinga nikaacha. Na sasa ninapendeza ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Ukiwa kawaida, yaani ni shetani tu anatudanganya wanawake eti kwamba wewe una tawanja usoni, umekuwa mbaya. Lakini ukiamua kuacha, Yesu mwenyewe anakubadilisha na anakupendezesha. Haleluya. Unapendeza na hauna makeup na hauna wanja, hauna ma lipstick, hauna chochote, lakini unapendezwa. Hivyo ninaomba sana wanawake, msipoteze muda kumkosoa Mungu kwamba alivyokuumba amekosea. Alikuumba ukiwa umekamilika na alikuumba akaona umeenea, ndiposa akakuleta hapa duniani. Hivyo ubaki kama Mungu alivyokuumba. Haleluya. Amen. Basi huo ndio ujumbe wa leo, wanawake tunapaswa kuwa. Onyo kwako wewe unaye mkosoa muumba wako kwa kuongeza au kwa kupunguza kitu chochote kwenye mwili wako. Haleluya. Badilika, omba Bwana Yesu Kristo akubadilishe, naye atakubadilisha. Amua kuchukua hatua ya kuacha, amua kuchukua hatua ubadilike. Haleluya. Basi tuende mbele za Bwana tukamshukuru Bwana kwa ajili ya somo lake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama nakuja mbele zako, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya kibali hiki ulichonipa tena cha kuweza kusema ujumbe huu. Naomba Bwana Yesu, ujumbe huu watakaposikia wanawake ukapate kuwabadilisha wale uliokusudia Bwana wapate kubadilishwa, ili Yesu Kristo wapate kibali cha kuurithi ufalme wa mbinguni. Ninaondoa mioyo migumu, mioyo ya kiburi, mioyo ya kutokusikia, mioyo ya dharau, mioyo ya kupuzia na kubeza. Ninaiondoa na kuifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, uwape mioyo iliyopondeka, mioyo ya nyama, mioyo ya kusikia na kuwa tayari. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo awabariki nyote. Amen.